Elimu ndio kila kitu. Kama unajua wewe mtoto wako hujampa elimu, unajua wewe umefeli. Sio elimu. Unaamka hata usiku unalilia Allah, unamwomba Allah akupe mtoto mwema. Sio elimu unamtuma mtoto wako anaenda shule alafu wewe unapotezea, unamwachia mama nyumbani. Unajua utapata mtoto mwenye elimu ambaye ina manufaa. Yaani amemaliza chuo lakini hawezi kukusaidia chochote. Najua nyie mnanitambua na mnamjua huyo kijana aliyepo hapa nikoje na wazazi wangu. Ni kwa sababu wao wanaomba sana kwa watoto wao. Kwa hiyo na nyie natoa rai kwa wazazi, msiwapotezee watoto. Kama hii Kyenge imekuja kama mkombozi, yaani imekuja kuwakomboa nyie. Angalia watoto waliokuwa wanaosha maiti. Watu wengi huku mikoani, Dar es Salaam, wapi, hamna watoto ambao wanaweza kufanya hayo mambo, ni makubwa sana. Kwa sababu Kyenge Islamic wamekuja kuwakomboa nyie watoto wenu, sio eti wapate hela yenu. Ndio maana mnavyoona kwenye elimu ya dini, wao wamebase sana kwenye dini. Target kubwa ya Kyenge Islamic ni kuwafanya watoto wawe ni wenye manufaa kwenye jamii hata baada ya kufa kwenu. Ili muone na watoto wenye hofu ya Mungu, watoto ambao wataijua dunia na wataijua akhera, watakuja kukuombea dua, watakuja kukuzika. Vitoto vidogo kama hivi vinao uwezo wa kuosha maiti. Unaona hapo wako serious, hawachezi, sio kama wanacheka. Pili, wanawatengeneza vijana kama hiyo scout. Wanatengeneza vijana ambao wako smart. Kwa hiyo tunaamini Kyenge wanaandaa watoto ambao wako static, wana nguvu ya kupambania dunia yao na akhera yao. Tunashukuru sana na tunashukuru uongozi wa Katoro Islamic kupitia mwalimu mkuu. Najua umejipanga, unaenda worldwide, unatengeneza Kyenge ya kimataifa. Mtumie vizuri huyu mwalimu mkuu. Anaitengeneza Kyenge kama shule ambazo zipo Dar es Salaam. Naona yani nilivyoangalia hata Dar es Salaam hazipo. Wazazi mtoe ushirikiano mkubwa katika malezi ya watoto. Sasa hivi dunia imekufa, shetani amekuja kwa kasi sana. Kama unamwona mtoto wako sasa hivi anao uwezo, anaswali, shirikianani na walimu hawa ili mradi watoto wawe na hofu ya Mungu zaidi. Lengo kubwa sio kusoma eti amalize form 4 chuo. Lengo kubwa ana takwa gani ndani ya kifua chake? Atakusaidiaje baada ya kuondoka kwako? Ataisimamiaje ukoo wako wewe baada ya kuondoka? Sio awe soma hadi chuo sijui nini, hamna. Lakini pia kabla sijaendelea kuongea, natoa rai kwa shule ya Kyenge Islamic pia muwe na static, yani muwe na study za kazi. Sio mtoto amemaliza la saba hana ujuzi tofauti na mambo ya kuandika. Kwa mfano kama kampuni yangu, mimi na kampuni inajihusisha na Mkombozi Furniture and Hardware General Supply. Mkombozi Furniture ni kampuni ambayo inajihusisha na kuwazalisha vijana wawe na uwezo wa kutengeneza furniture za kimataifa, lakini kwenye level ya kitaifa. Tuna competition ya kushindana na Malaysia, Uturuki, China, tunatengeneza sisi hapa wenyewe. Lakini hayo mawazo nimeyaleta mimi. Kama mnaamini nina vijana zaidi ya 10 hapa Kyenge ambao nimewasimamia, wao wapo kwenye kampuni yangu, wao wanajifunza hivyo vitu. Lakini target kubwa tunahitaji mkoa wa Kagera pia tuisaidie. Wawe na vijana ambao wanatoka shule wanao uwezo wa kuwa na wazo plan B. Sio mtoto anatoka hadi darasa la 7 hana anachojua zaidi ya kuandika na kusoma. Au anaweza kuwa ni fundi seremala. Ushaona, hana uwezo plan B, hana uwezo. Kwa hiyo Kyenge Islamic naomba mliwaze hilo na tutashirikiana katika hilo kuangalia namna gani tunashauriana ili mradi tufikie. Tuwe competition, tuwe comparative kuwazidi watu wengine katika elimu. Tuwe wa tofauti, tusiige kwa sababu hao anafanya hivi tufanye hivi, inabidi tuwe tofauti.
Kwa nini mtoto anaenda shule? Tunasoma ili tupate maarifa. Jambo la kwanza, tunasoma ili tupate maarifa. Ngazi ya primary ni kupata maarifa, ngazi ya sekondari ni kupata maarifa, ngazi ya chuo kikuu ni kupata maarifa yatakayokusaidia kukabiliana na mazingira yako utakayokuwa nayo. Ndio maana watu tunawaambia kwamba soma chochote kinachokuja kulingana na mazingira uliyokuwa nayo, alafu baadaye ndio usomee fani itakayokusaidia kujikomboa kiuchumi. Watu wanasoma wanavyosoma, lakini fani zile haziwasaidii. Lakini watu wanasoma kidogo, wanasomea fani, fani zile zinawasaidia kujikomboa kinini? Kiuchumi. Nadhani hilo ni jambo la msingi kulielewa. Kwa hiyo tupeleke watoto wapate maarifa. Anapokuja hapa anakuja kupata maarifa. Lakini kuna watu wanakuwa nasoma, anadhani kwa kusoma anachokisoma ni kwa ajili ya kujikomboa kiuchumi. Hata kidogo. Kuna mtu anasoma fani fulani lakini anakuja kuwa ni mchumi mzuri na uchumi wake unakuwa ni mzuri. Nachoamini na mgeni wangu rasmi hapa, ukija ukuta fani yake anayofanya saa hizi sio ile aliyosomea rasmi kwenye mashule. Unaona, ameamua kuangalia kwamba ni fursa ipi naweza kuitumia ikanikomboa kanini kiuchumi. Iko mifano mingi. Mkasa General Suppliers unamwona yuko hapa, hana maelimu makubwa sana, amesoma kidogo katika fani fulani ya kiuchumi ikamsaidia. Mwalimu wangu hapa amejitambua, akaamua kwamba kujikomboa kiuchumi lazima awekeze katika njia fulani za kujikomboa kiuchumi. Kwa hiyo Kufanikiwa si mpaka kuwa na maelimu mengi. Kufanikiwa ni namna unavyotumia taaluma yako kwenda katika fani ya kujikomboa kanini kiuchumi.